Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
Tumsifuni nabia aliyezawa Makia, sifa zake ni tukufu, hujapata kusikia. Tumsifuni nabia aliyezawa Makia, sifa zake ni tukufu, hujapata, hujapata, hujapata kusikia. Kazawa Bwana nadhifu, kwa umbo lilotimia, kwa umbo lilo timia.
Mashallah. Allahu Akbar.
Nzuri yake harufu imeenea dunia. Dunia.
Allahu Akbar.
Kazawa Bwana nadhifu, kwa umbo lilotimia, kazawa Bwana nadhifu, kwa umbo lilotimia, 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 lilo timia.
Lilotimia, lilotimia. Timia. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia namtakia ziada rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Niliyopo hapa mbele yenu ni kijana wenu, mdogo wenu, mtoto wenu, kaka yenu wengine. Naitwa Ustadh OMARI MUHIYA, natokea Temeke, maeneo ya veterinari. Pale shughuli zangu kubwa ni mwalimu wa kufundisha Qur'ani na kuhifadhisha Qur'ani, lakini pia ni jaji miongoni mwa majaji wa Qur'ani katika upande wa tahfidhi al-Qur'ani Tanzania. Nichukue fursa hii adhimu kwa heshima na taadhima kubwa kuwaalika, kuwaomba kuhudhuria katika shughuli yetu ya Maulidi ambayo tunaifanya kila mwaka. Kwa mwaka huu insha Allah, Mungu akituwezesha, akitufikisha na akituwafikisha, itakuwa kilele tarehe 11 mwezi wa 7. Lakini ratiba ipo kama ifuatavyo. Siku ya Alhamisi tarehe 9 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9 alasiri kutakuwa na huduma za kijamii ikiwemo kuchangia damu, kupima vipimo vya kiafya, ikiwemo vipimo hivyo saratani kwa upande wa kina mama, lakini presha, macho na vipimo vinginevyo vingi vitakuwepo hapo. Saa 10 baada ya sala kutakuwa na dua kubwa kuiombea nchi yetu, kuombea mashehe zetu, kuombea wazazi wetu na sisi wenyewe pia mpaka magharibi. Na baada ya magharibi mpaka saa 3 usiku kutakuwa na maulidi kubwa ya akina mama. Siku ya tarehe 10, siku ya Ijumaa, mwezi huo wa 7, kwa maana kesho yake, kuanzia mida ya saa 2 mpaka saa 9 zile huduma zitaendelea kama kawaida, lakini baada ya asri mpaka baada ya isha kutakuwa na masomo mbalimbali ya vijana wetu kuonyesha walau kwa uchache kipi tunachowasomesha pale ndani ya mwaka mmoja. Na siku ya Jumamosi tarehe 11 ndio itakuwa kilele cha shughuli yenyewe ambayo itaanza baada ya magharibi mpaka saa 6 kamili usiku. Mgeni rasmi tunatarajia kuwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zuberi wa Mbwana, lakini pia tunatarajia kuwapata mashekhe wote wa Dar es Salaam na wa nje wa Dar es Salaam, lakini pia tunatarajia kupata ugeni mkubwa ikiwemo mawaziri kama vile Waziri Abdallah Ulega, Mheshimiwa Ridhwani Kikwete. Hawa miaka yote wanakuwepo, lakini safari hii inshallah na wengineo nao watakuwepo. Lakini mwisho kabisa tunatarajia kupata ugeni mwingine, mabalozi wa kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuja kutunga mkono katika kumswalia na kumsherehekea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shime alaikum, mnaoniona, mnaoniangalia, tunaosikiliza hapa, tunakukaribisheni sana insha Allah, karibuni sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.